Imekuwa ni changamoto hapa kwetu mashambani, pamoja na mwaka huu kwenye msimu huu sasa huu ambao umekuta maboya yameliwa hivi. Wachungi wanaleta ng'ombe mpaka kwenye mahindi, wanakula mahindi. Yaani mahindi hapa yameliwa, si kama watu wamevuna mahindi hapa. Mahindi yameliwa yakiwa mabichi, yaani ilikuwa ni ghasia kubwa hapo kabisa hapo mashamba.
Wageni wanaokuja ndio wanavamia maeneo yetu, wanafuga pale, wanaweka mifugo, wanaingiza kwenye mashamba.
Haya masuala yanayotokea migogoro ya wafugaji, waliopo hapa ni wakulima, lakini pia ni wafugaji ndani yake. Ya nini tugombane wenyewe kwa wenyewe? Kwa sababu inawezekana tu mifugo yangu akatoka akaingia kwenye mimea wa huyu, lakini huyu ambaye malisho yake kwa maana ya shamba lake limeshaliwa, limeshatumika kwa kupitia mifugo yangu, yeye mwenyewe pia ni mfugaji, kesho yupo kwenye shamba langu. Sasa yes, inawezekana watu tunamalizana kimya kimya.
Kwa hiyo huwa mnamalizana wenyewe, sio? Inawezekana ndicho mnachofanyaga.
Yes.
Ng'ombe mjini Same siwataki. Wanaofuga wafuge kwa mujibu wa taratibu za kufuga ng'ombe mjini, wazifungie. Wanaotaka kuchunga wakachunge kwenye maeneo huko yaliyoainishwa ya wafugaji, lakini sio hapa mjini. Kuna wafugaji wavamizi, lakini kuna wafugaji wenyeji. Jamani, wafugaji wenyeji ambao mnajiita ni wafugaji na ni wakulima, na nyinyi pia huwa ni wakorofi, mnaachia sana mifugo yenu, lakini pia mnavofuga sio sawa. Sheria haitaki hivyo, mnatakiwa kuwafungia hao. Hapa ni mjini, ni mamlaka ya mji, mamlaka ya mji, ng'ombe hawazururi. OCD na kuomba fanyeni operation hili eneo la mjini, ng'ombe wote saidianeni na halmashauri, saidieni na mji mdogo. Yupo hapa mtendaji wa kata, watendaji hawa kata, wekeni mpango kazi wa namna ya kuondoa mifugo iliyoingia Same kinyume cha taratibu, waondoke. Wale ambao watataka kufuga kama serikali inavyotaka waendelee kufuga kwa mujibu wa mamlaka za mji, lakini sio kufuga kwa kuchunga.